Bondo, hakuna tumaini.
Nyabondo, Lakini makinyoru toretet.
Waganga wanakula tu pesa,
Chepsokeinik ko kwame kityo rabinik.
Lakini nasemanga tu acha Mungu wa nabii aitwe Mungu.
Lakini amwa ale kekuren Jehova nebo maotik Jehova.
Nimefurahi sana kufika Kericho West.
Karabaibaitu aityi Kericho West.
Ni neema tu ya Mungu.
Niton ko rirenetab Jehova kityo.
Kama si yeye, singeweza, kwa sababu nilikuwa kiwete,
Ndema inendet ko kamataimuchi, amun ane ko kiochi ne solomo.
Na ukikiwa kiwete,
Ak yaichi solomo chi,
hata hakuna taka kuwa karibu na wewe.
Ko noton mamache okot biik korikyin.
Na si kiwete peke yake,
Ama chi ne solomo inegen kityo.
Haja kubwa haja ndogo ilikuwa inatoka tu.
Noton awon noton haja ndogo ak haja neming'in ko kimong'u kityo kounoton.
Nilikuwa natumia pampa.
Kiboisien pampers inendet.
Ilikuwa maisha ngumu,
Kisobe noton nekiui kot missing.
Lakini Mungu wa nabii alitenda yote.
Lakini kiyai Jehova nebo maotik chuton tugul.
Nilizaliwa 2004.
Kikisiche inendet en kenyitab 2004.
Nilianza kuwa mgonjwa na one month.
Ak kinam komian kotindo arawet agenge.
Wazazi walikuwa nadhani nataka jina.
Ak kimuche kibwote kamatik anan sigikchik kole moche kekurchi kuronoik.
Walinipea jina lakini haikuwezekana.
Ak kikikochi kuronoik lakini maamukak kora.
Nilikuwa nalia tu.
Kirire inendet kityo.
Nikaenda Russia,
Ak kimut kwo sipitalitab Russia.
Nikakaa for one month.
Ak koteben yoton kasartab arawet agenge.
Nilipewa tu Panadol.
Ak kikikochi kityo kerichek chebo ng'wonindo.
Na bado nilikuwa nalia tu.
Ak kitesetai korire kityo.
Nikarudi nyumbani.
Aweke gaa.
Vile nilirudi nyumbani, kitu ilifura kwa mgongo.
Kingokaweke gaa, Konam kobwa kit en batai.
Waganga wa kwetu waliambia baba yangu wanajua.
Komwa chepsokeinik chekimi gaa komwochi kwandanyun kole ingen.
Vile walikuja, wakapasua na wembe hapo kwa mgongo.
Kingobwa, Kotil kiyoton ak embeit.
Hapo ikakuwa na kidonda kubwa.
Konam komong moet neo.
Sasa hapo tu ilikuwa inatoka damu.
Yoton ko kimong'unen korotik.
Na bado nilikuwa nalia tu.
Ako kiarire kityo en king'wan.
Nikaenda Kijabe, Nairobi.
Kimutan awo Kijabe, Nairobi.
Nikafanyiwa operation hapo pale ilikuwa na kidonda kwa mgongo.
Keyochi operation yoton ole kimi moet en batai.
Sasa vile nilifanyiwa hapo operation kwa mgongo,
Kikeyoiwon operation en batai,
nika lose break.
Ko komatosich ater beek anan ko haja neo.
Haja kubwa haja ndogo ilitoka, haja kubwa haja ndogo ilikuwa inatoka tu.
Ko kinam kobutok bortanyin kiamakotere beek anan ko choo.
Huku chini yote ilikufa.
En ng'weny ko kime kong'eten suet kwo ng'weny.
Mguu zangu pia zikaanza kuwa weak.
Ak konam korekian kelyekchik.
Mguu yangu ya left walifanya operation mara tatu.
Keldanyun nebo katam ko kikiyochi operation konyil somok.
Hakuna tumaini.
Ak kobet komong'unet kounoton.
Mimi tu ni kiwete.
Ko kiauku solomwet kora.
Tumeenda hospitali, hospitali hakuna.
Kikebe sipitali, Ako mamiten komong'unet.
Baba yangu akasema sasa tujaribu kwa waganga.
Komwa babanyun kole ngetyem chepsokeinik.
Waganga wanatuambia,
Komwowech chepsokeinik kole, Oibu rabinik cheten kole.
leta pesa kama hii. Baba ana struggle,
Kokilgei babanyun, koib rabinik choton.
anapeleka, Anakuambia after 2 weeks,
Kobo komwochi kolenchi, yekakobata wikisiek 2, Kikonin betusiek.
anakupea masiku. Ukiamka, wewe tu bado ni kiwete, Lakini pesa yako imeenda.
Aning'et, kotei solomwet kora. Ako rabinikuk Ko kakoba kounoton.
Niliteseka sana watu wa Kericho West.
Kianyalil mising biikab Kericho West.
Nikiangalianga tu vile saa hii niko,
Nokergei kou kit nou nguni,
nasemanga tu wacha Mungu wa nabii aitwe Mungu.
Ale kekuren Jehova nebo maotik Jehova.
Ungeniacha hapa,
Kinimeton en ng'wenyu, Inyorton yoton.
hapa ungenipata. Na mama pia alikufa kama niko na 5 years.
Ako kime kamenyun atinye kenyisiek 5.
Baba akaingia kwa pombe sana.
Kobokit mising babanyun.
Sasa mimi ni kiwete, baba anakunywa pombe.
Ako kasolomwet, Ako kibokiti babanyun.
Unaweza kumbuka tu vile maisha ilikuwa.
Ibwat kit nekiu sobet.
Haja kubwa haja ndogo inatoka.
Kimuritekei ak koyochingei beek kora.
Nitaongoja hadi baba yangu atoke kazi asubuhi,
Kiakonye bakonyo babanyun en kasit
aniletee maji ya kuoga.
Asikonyokomwetan.
Dada zangu pia watakwambia nimechoka.
Tupchosiekyuk ko kimwon kora kole kikeng'etenin.
Au pia nao walikuwa wanachoka.
Icheket.
Iman ko king'etos.
Kwa sababu mtu akikuletea maji ukioga
Amun koibun chito beek imwetengei
na tena ujisaidie,
ak imuritkei kora.
Niseme hata kwa siku umejiendea haja mara tano,
Mara kokaimuritkei konyil mut en betut.
Na huyo si mama yako,
Ako noton netoretin ko makameng'ung.
Ni dada
Tupchet kamatung'ung.
Na ndugu zangu Watakwambia wamechoka,
Ak tupchosiekyuk. Kolechin kakeng'etye.
Au pia walikuwa tu right yao.
Ako icheket ko kiimandanywan kounoton.
Lakini acha Mungu wa nabii
Ako Jehova nebo maotiot kekuren Jehova.
aitwe Mungu, Upende usipende, Mimi nasemanga mimi nitatumikia huyu Mungu wangu,
Icham komecham. Tam amwoe alelen aboisiechini Jehova nenyun.
Kwa sababu tulijaribu na pesa, Lakini pesa haikunipea tumaini.
Amun kikityem ak rabisiek. Ako makonon rabisiek walutiet.
Tulijaribu kwa wadaktari, Daktari akasema hapana, Hii maisha yako utakaa nayo hadi Mungu arudi ama ukufe.
Kikityem takitariek. Komwa takitariek kole maimukokse. Soboning'ung iteptoi akoi kowek Kiptayat Anan ime.
Lakini siku moja tu,
Ako betut agenge kityo en 2017 en arawetab 12
2017 December, mimi sikuwa mtu wa ministry,
kimobo ministry ni.
Nilikuwa nasomanga Joyland Special School
Kiamiten Joyland Special School Nemi Kisumu.
iko Kisumu. Sasa vile tulifunga December
Kingeker sukul en arawetab 12 en tarikit 16 Ki Jumamos.
16, ilikuwa Saturday. Kuna jirani wetu
Komiten nebo kokwenyon
kwao ni Kakamega, But alikuja kufanya kazi kwetu Kisumu Rabuor.
en konywan ko Kakamega. Ko kinyokoyai kasit en karibu konyon ole kilele Rabuor.
Aliniona nikitembea na crutches,
Ko kikeron abunoti crutches.
Akakuja kwetu.
Konyo konyon.
Vile alikuja kwetu, kitu yenye alisema kwanza, alituomba maji ya kukunywa, Tukamsaidia.
Kingonyo gaa kit nekimwa netai ko kisomech beek chekiee. Ketoret.
Akakuja kwangu Akaniambia utapona.
Ak konyonchon. Kolenchon Isobe.
Mimi nikamwambia mimi si mgonjwa, kwa sababu nilizoea hiyo maisha yangu.
Alenchi ale mamioni Amun kian asoean sobonoton.
Akaenda kwa baba yangu, akaambia baba yangu, si ndio kesho nisaidie huyu kiwete wako niende naye kanisani.
Kwechi babanyun kolenchi kwandanyun Asitoreton karon lakwaning'ung amut kwo kanisa.
Manabii wa Bwana ameahidi uponyaji.
Kokwomis maotikab Jehova kosobet.
Kitu yenye baba yangu alimwambia,
Kit nekimwochi babanyun kaikai kityo manden en konyun Ak iwe kong'ung.
tafadhali tu toka kwangu enda kwako. Alitoka.
Kimanda.
Hiyo ni Saturday 16
Ki Jumamos tarikit 16 en arawetab 12 2017.
December 2017. Lakini manabii wa Bwana amesema tutafute wagonjwa wetu
Maotikab Jehova ko kikamwa kole ongecheng chemiondos chechok en karon tarikit 17 en Jumapili kotun komiten Nairobi Headquarters Nairobi.
kesho Sunday 17 atakuwa tu HQ Nairobi. Lakini sisi tutakuwa kanisa zetu.
Ak echek ko kemi kiwanjosiekyok.
I think hadi nyinyi watu wa Kericho mlikuwa kwa stadium yenu.
Okot akwek biikab Kericho ko kiomiten county neng'wong.
Ilikuwa 87.
Ki tarikit ki 87 stadiums.
Huyo jirani alirudi tena kesho ya Sunday asubuhi
Kiwek kora noton nebo kokwet subuhi en Jumapili.
Kitu saa 2 Alitupata kwa nyumba, Akaambia baba yangu, nimerudi, Nisaidie yule kiwete wako
Ki saa 2. Konyorwech kora kemiten kot. Kole babanyun kaweke. Toreton lakwaning'ung nesolomwet Abakesa tuan.
niende niombe naye. Kitu yenye babangu alimwambia, hata sisi tunataka kwenda kanisa yetu.
Kit nekimwochi babanyun Akot echek kemoche kebe kanisa nenyon.
Akajaribu, haikuwezekana, Akaenda kanisani Sunday 17.
Kotyem komamukak. Kwo kanisa Tarikit 17 Jumapili.
Mimi sijui huyo jirani alinionea huruma gani.
Mongen ale kirirenan noton nebo kokwenyun ene.
Baba yangu amemfukuza mara mbili,
Kion kwandanyun konyil oeng.
Lakini akiwa ako na moyo
Ako kitindoi muguleldo kora.
Na alikuwa peke yake, Hakuwa na mtu wa kanisa yote.
Ako kimi inegen. Kimokotindoi chi nebo kaniset age.
Alijaribu ikakataa, Akaenda kanisani.
Kityem koesiogei. Kwo kanisa.
Vile alienda kanisani, akanikumbuka, Akarudi na mtu wa pikipiki.
Kingwo kanisa kobwatan. Kowek ak chitab boda.
Hatukwenda kanisani.
Kimakibe kanisa.
Baba yangu alimdanganya.
King'al babanyun.
Hata niseme tu baba yangu hakumdanganya.
Mang'al babanyun.
Hiyo siku ilikuwa siku yangu.
Betunoto ko ki betunyun.
Manabii wa Bwana anasemanga ikifika siku yako Hata ufanye nini, lakini imefika siku yako.
Mwoe mwautikab Jehova kole yan kakoit Betung'ung. Akot ndeyoe nee, ko kakoit betung'ung.
Akarudi na mtu wa pikipiki.
Kowek ak chitab boda.
Alitupata sisi wote.
Konyorwech tugul.
Alipata baba yangu, alipata dada zangu, akapata brother zangu.
Konyor babanyun, akonyor tupchosiekyuk, akonyorwech chepkamatusiekyuk.
Baba yangu akamuuliza, umekuja kufanya nini?
Kole babanyun keweke kokeny inyeyai nee?
Akaambia baba yangu, aki tafadhali tunakuomba mara tatu, nisaidie yule kiwete.
Kole babanyun ii, kaikai asomin konyil somok. Toreton lakwaning'ung.
Haikuwa rahisi watu wa Kericho West.
Kimako nyumnyum missing biikab Kericho West.
Aliomba for 30 minutes.
Kisom sait minitisiek 30.
Baba yangu akamwambia, nimekukataza lakini kichwa yako ni ngumu.
Kolechi babanyun ii, kaetenin ako ui meting'ung.
Nakupea huyu kiwete lakini si kwa kazi rahisi, nakupea na rules.
Akonin lakwaninyun solomwet makele en kasit ne nyumnyum. Akonin ak sheria.
Umekubali hizo rules?
Kole tos iyoni sheria choton ii?
Huyo jirani anasema tu eh.
Kolelen kityo ee koyoni.
Kitu ya kwanza ni babangu alimwambia,
Kit netai nekimwochi babanyun, akonin solomwoni.
nakupea huyu kiwete, akirudi nyumbani kama anatembea na crutches,
Ngot kowek gaa, ngot kotakowendote ak crutches, Ime.
utakufa. Naenda kunywa pombe.
Abae maiywek.
Alimwambia mara tatu.
Kimwochi konyil somok.
Umekubali au umekataa?
Kole keyan anan keeshe.
Huyo jirani alikuwa tuna neema ya Mungu.
Kitindo noto bo kokwet rirenetab Jehova.
Yeye alikuwa anasema hakuna kitu nashinda Mungu wa nabii.
Kilelen kityo mami kiy netemenen Jehova nebo maotiot.
Kama Mama Rosa ndiye amefufuka,
Ngotko king'et Mama Rosa, kobendote kora solomonik.
viwete pia wanatembea, kila kitu inafanyika.
Yookse kit age tugul.
Sasa kukufa ndiye niogope.
Maiywei meet.
Hakuogopa kukufa yeye.
Maiywei kome inendet.
Akaambia baba yangu,
Kolechi babanyun ee, konon solomwanoton amut.
nipe huyo kiwete niende naye. Baba yangu akasema nikupe kiwete.
Kolechi babanyun akonin solomwet
Na kiwete tumeenda naye hospitali
ako solomwaniton ko kikemutate sipitali, kikebe chepsokeinik,
kwa waganga, lakini waganga wanakula tu pesa.
ako kikwamena rabinik kityo chepsokeinik.
Na mimi naye sitakupea hata pesa yangu hata moja.
Akot ane komakonin ot rabiyanyun okot agenge.
Hata 50 bob ya kupanda pikipiki sitakupea.
Akot siling 50 nolonyen boda komakonin.
Yeye akasema tu nitafanya tu kila kitu.
Kole inendet ayoe kit age tugul.
Na ilikuwa kitu, alikuja late nyumbani hiyo mara tatu.
Kinyo nebo somok kinyone kokachelewan en Jumapili.
Hiyo Sunday. I think ni kitu saa 5:30 ama saa 6 hapo.
Kinekit koit saa 6.
Lakini mimi nilifika Rabuor
Ako kiait anendet Rabuor saa 7.
kitu saa 7. I think ilikuwa saa 7 hapo.
Ki saa 7.
Kwa sababu mimi nilifika Rabuor
Amun ane ko kiait Rabuor komwoe kole sait age tugul, en sait age tugul
wakisema anytime, any moment manabii wa Bwana atakuja hewani.
kobwone en soet maotikab
Na pia nilipata kama simu ya manabii wa Bwana inalia.
Ako kianyoru kebiru sait noton simoitab maotikab Jehova.
I think mnaelewa vile manabii wa Bwana akitaka kuja hewani vile simu inalia.
Okuitosi yon moe konyo maotiotab Jehova en soet.
Nikapita hapo kwa gate 1.
Abun gate 1.
Madaktari waliniuliza maswali fani fani.
Kotebenan daktariek maswali
Na tumeshakuwa mgonjwa for how many years?
Kole kiriimian kenyisiek ata?
Nikamwambia.
Amwochi.
Akachukua crutches zangu.
Koib crutches chechuk.
Nilisimama nayo.
Kiatononen.
Nikaanguka chini.
Abut.
Nikamwambia huyo daktari, mbona umechukua mguu zangu?
Ale daktari noton, amune sikaib kelyekyuk?
Akacheka tu.
Korori.
Akaniambia niende kwa tenti ya wagonjwa.
Koleon awo tentitab chemiondos.
Nikaenda kwa tenti ya wagonjwa.
Awe tentitab chemiondos.
Manabii wa Bwana alikuja hewani.
Akonyo maotikab Jehova en soet.
Hii sasa nataka kusema breaking news.
Noton amwa breaking news.
I think watu wa Kericho wote wangesimama.
Koto kakotelelso biikab Kericho
By the way, mimi naye sipendangi nikitoa ushuhuda na mkikaa.
Momoche ninge akonu baornatet netobotos.
Kwa sababu ukikuwa tu kiwete for one day
Ako ngot iiku solomwet betut agenge komanyumnyum.
si rahisi. Ni kitu ngumu.
Kit neui missing.
Lakini mimi naye for 13 years nikaenda Rabuor for 20 minutes.
Ak ane en kenyisiek 13 ko kiawe Rabuor minitisiek 20.
Na manabii wa Bwana alikuja hewani akasema tu hizi neno.
Kinyo maotiotab Jehova en soet akomwa ng'olyondoni.
Nilikaa nyuma kwa sababu mimi ndiye nilikuja late.
Kiami batai amun kianyone kokachelewan.
Akasema kiwete atatembea, kiziwi atasikia, kipofu ataona, ukimwi itaponywa.
Komwa kole bendote solomonik akokostoi chekimakokostoi, akosweitoi kipkoratinik, akosobe miondab ukimwi.
Mimi kitu yenye nakumbuka yenye nilisikia ya mwisho,
Kit nekiabwat nekiakas nekimletyin kole mieitun.
it is well. Na mguu yangu ya left,
Ak keldonyun nebo katam
magoti yangu ilikuwa imerudi nyuma.
kikawek in Kaliandenyun ne ole kityechen ko kiyan kowis ak koker barak.
Hapo pale unakanyaga nayo yangu ilikuwanga hivi juu. Vile simu ya manabii wa Bwana ilimaliza tu hivi.
Kingotilak kityo simoitab maotikab Jehova.
Hata mimi sikumbuka hata kama ilikuwa second.
Mabwoti okot ale kiib sekenisiek.
Alisema tu it is well.
Kimwa kityo kole mieitun.
Na mguu yangu ya left
Keldonyun nebo katam kochulak.
ikanyoroka. Hallelujah. Hadi wenye nilikaa karibu nao
Biik chekikirubekei komweiso
walitoroka. Wananiambianga, nilisikia vile hiyo mguu yako ilinyoroka.
kole kiakas ole kachuldagei keldong'ung ako king'wan nea.
Na ilikuwa uchungu hadi nikapiga nduru.
Awach kiui abut atiem atiem konyil somok asich kimnotet.
Ilikuwa ngumu. Nikaanguka, nikajaribu, nikajaribu mara tatu. Nikapata nguvu. Hiyo Mungu alinisaidia.
Kitoreton Jehova.
Lakini niliwaambia mimi nilienda kanisani, lakini baba yangu anapanga kuua jirani.
Ako kamwowok ale kiawe kanisa ak kwandanyun ko kipongoni kobar chitab kokwet, kimakongen kole kakomwa maotiotab Jehova koyookse akoyookse.
Yeye hajui manabii wa Bwana akisema yes na ni yes. Lakini shetani anamwambia wewe kunywa tu pombe ya mwisho, hautai kunywa pombe.
Komwochi oindet kolenji ee maiywek chebo mwisho, moiye maiywek alak.
Alikuwa ana enjoy tu pombe. Huyo jirani alimpigia, Baba Molly, kitu imefanyikia Molly.
Kosoninyitab maiywek kopirchi jirani nikan, Baba Molly, kakoyaak kiy en Molly.
Akasema tu basi, hiyo tu ndio kitu nilikuwa nataka.
Kole bas, noton kit nekomoche.
Akakata simu.
Akotil simoit.
Huyo jirani naye anajua Mungu ameshafanya.
Konai akine nebo kokwet kole kakoyai Jehova.
Hakuchoka kumpigia simu.
Mang'et kopirchi simoit.
Akampigia tena ya pili, Baba Molly, for 20 minutes Molly anatembea.
Kopirchi nebo oeng, Baba Molly, en minitisiek 20 kakwendat Molly kole ii bas,
Akasema basi, hiyo tu ndio ni kitu nilikuwa naongojea kwa maisha yangu.
noton kit nekokonye en sobenyun.
Akablock jirani.
Kobloken nambaitab jirani.
Lakini ushuhuda ya Bwana ilikuwa kubwa.
Ako kioo missing baornatet nebo Jehova.
Na mimi hata sikujua mtu.
Kimongen chi.
Hao tu wavasia wakampigia.
Kopirchi Obasia, kopirchi akopirchi.
Akaambia wavasia ako mbali na nyumbani, hapo Rabuor, ati ako town.
Kolechi Obasias loo en gaa, mi Rabuor. Kole mi town.
Tumuongoja hadi 5.
Kekany akoi saa 11.
Sisi tulimuongoja, hakufika.
Kikikany komonyo.
Nikapelekwa nyumbani nikitembea.
Kimutan gaa awendoti.
Sikumpata nyumbani.
Manyoru en gaa.
Nilipata tu dada zangu na brother zangu.
Kianyoru chepkamatusiekyuk ak tupchosiekyuk.
Hao vile waliniona wakasema, kumbe huyu Mungu wa nabii anatenda.
Kingokeron ichek komwa kole ii, akayae Jehova nebo maotik.
Wakasema tu wanataka Mungu.
Kole kimoe Jehova ni.
Tukacelebrate, tukacelebrate.
Keorenchi Jehova.
Watu walijaa nyumbani.
Konyi biik gaa.
Dakika kidogo tunasikia tu mtu anasema amelewa.
Dakikoshek tutikin kekose nemwoe kole kokabokit.
Hadi madada zangu wanasema, we,
Kole tupchosiekyuk
baba leo anakuja na amekunywa.
kae babanyu missing maiywek.
Na kitu nye karibu vile alifika kwa gate akachange to mind.
Kingoit mlango kowal kabwatutik
Akasema
kole
Molly mtoto wangu ambaye napenda, toka nje nikuone kama unatembea ukweli.
Molly lakwenyun nochome, mong'u sang aker kotiwendoti iman.
Na mimi pia nikamtangulia kufika hapo kwa mlango.
Andoitaen asibandoite amande.
Baba yangu alipiga magoti akasema anapea maisha yake Mungu.
Kikutuny kwandanyun akomwa kole ikoito sobenyin kokochin Jesu.
Tangu 2017, 17 December,
Kong'eten 2017 tarikit 17 December ki Jumapili ke 6:30 kotokyingei saa 1 biikab Kericho West
ilikuwa Sunday, kitu 6:30 yenye naelekea 7. Watu wa Kericho West, manabii wa Bwana pia anamaliza pombe.
kokatar motare maotikab Jehova kora maiywek akoi raini kenyisiek 7 arawek 11
Hadi wa leo ni 7 years 11 month. Leo ni tarehe ngapi?
14.
14.
Ak betusiek 14.
Imebaki tu some days.
Ketunot kityo yeit kastab somok tarikit 17 December
Ikifika Wednesday 17 December, baba atakuwa anaingiza 8 years kama hajakunywa pombe.
kochute babanyu kenyisiek 8 komae maiywek.
Hiyo tu ni 2 anniversary.
Noton ko kenyisiek
2 anniversary.
tuguk aeng chekibwoten.
Ametoa kiwete, akatoa pombe.
Kakokanap solobwet akosto maiywek.
Ikifika Wednesday 8 years baba kama hajakunywa pombe.
Ngoite kastab somok ko kenyisiek 8 komae babanyu maiywek.
Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Awekchini kongoi Jehova en noton.
Lakini niliwaambia Haja kubwa haja ndogo pia ilikuwa inatoka tu.
Ako kamwowok ale. Kimondo choo ak kimondo beek kora.
Na hii naye ndio ilikuwa shida sana.
Ako kinoton ko ki koimutiet neo.
Utatusiwa, utafanyiwa madharau juu ya haja kubwa haja ndogo ilikuwa inatoka.
Kikichubin ak keyaun akot kesosin amun kimondo haja kubwa ak beek kora.
Nilienda nyumbani nikitembea,
Kiawe gaa awendoti.
lakini haja kubwa haja ndogo ilikuwa inatoka.
Ako kitakomondo choo ak kitakomondo beek.
Kwa moyo wangu naye nilikuwa nasema,
En muguleldanyun ko kiamwa ale Jehova kokatestewon inoni korok.
"E Mungu, ungenitolea hii kwanza." Lakini mimi naye, mimi ni Molly tu Achieng.
Ako ane amun a Molly Achieng ko kiabwoti kou ole bwotito kipkosobe.
Mimi nafikiria vile binadamu anafikiria, lakini Mungu ametushinda na mafikirio yake.
Ako Jehova kosindanech en kabwatutikyik.
Nikaenda tu nikitembea, lakini haja kubwa haja ndogo inatoka.
Awe awendoti. Ko kimondo choo ak kimondo beek.
One week.
Wikit agenge
Hata vile walisha celebrate testimony yangu kwa radio on Wednesday,
kingokakorenchi kabaornatenyun en radio en kastab somok
lakini haja kubwa ndogo bado ilikuwa inatoka.
ko kitakomondo choo ak komondo beek.
Lakini hakuna kitu inashinda Mungu.
Ako mami kiy netemenen Jehova.
Mungu alikuwa anasema nitamaliza Molly, usijali.
Kimwoe Jehova kole atore Molly metimaken kiy en wikit agenge.
One week, 24th usiku nikilala, tumbo iliniuma uchungu sana.
Tarikit 24 en kemo arwe ko kilal moet mising.
Nikaambia baba yangu nataka kwenda choo.
Amwochi kwandanyun ale amoche awo toilet.
Akaniambia wewe kichwa yako ni mbaya, umerogwa.
Koleon ya meting'ung kikebanin
Alikataa kunisaidia.
koesio kotoreton.
Niliambia dada zangu, au pia waliniambia tu the same lugha, kichwa yako ni mbaya.
Ale tupchosiekyuk komwowon lugait noton kole ya meting'ung.
Lakini tumbo ilikuwa inaniuma uchungu sana,
Ko king'wan nea moenyun.
na akili yangu ilikuwa inaniambia niende choo,
Ko kimwowon kabwatutikyuk kole u toilet.
na mimi sikuwa naweza kusikia.
Ako kimotinye chi nekose biik.
Wewe ndio utaniambia umejisaidia,
Ko
wewe ndio utaniambia umejisaidia.
kimokokose komwochin kabwatutik kolen imoche itoretkei, kikose kityo kokaitoretkei.
Au walikataa, na ilikuwa tu usiku.
Koesio ichek. Ako kikemo ang'et awe toilet.
Nikaamka nikaenda choo, haja kubwa ndio ilitoka tu.
Akomong choo.
Kesho 25th December
En karon en tarikit 25 saa 4 saa 5 kong'wanit kora moet.
kitu saa 4 saa 5 tumbo iliniuma the same. Sikuambia mtu, nilienda tu choo, haja ndogo ndio ilitoka.
Komomwochi chi. Ang'et ak awe toilet ak abayai beek.
Na hivyo tu ndio Mungu alinitengenezea break zangu tangu nikarudi.
Koyoiwon Jehova breaks chebo borto kounoton.
Nashukuru huyu Mungu wa nabii sana.
Awekyini kongoi Jehova nebo maotiot.
Kama si huyu Mungu wa nabii, baba yangu angeshakufa kwa pombe.
Ndama Jehova nebo maotik koto kikome kwandanyun en maiywek.
Mimi naye Molly sijui ningekuwa wapi.
Akot ane Molly komongen ale to ami ano.
Hata sijui ningekuwa kwetu ama sijui ningekuwa wapi.
Mongen ale to ami ano.
Lakini wacha nishukuru huyu Mungu wa nabii sana.
Ako inawekyi kongoi Jehova nebo maotiot.
Watu wa Kericho West, mimi nashukuru huyu Mungu wa nabii sana.
Biikab Kericho West. Awekyini kongoi Jehova nebo maotik.
Tangu 2017 hadi wa leo hata sijawahi kumpea hata shilingi.
Kong'eten 2017 akoi raini tom kai akochi okot nusut.
Lakini yeye ananionanga tu nikitembea kila siku.
Ako inendet kokeron awendoti en kila.
Mimi nasemanga tu kitu za kushukuru huyu Mungu
Tam amwa ale kit awekyini Jehova kongoi ko awo oldo tugul ak amwochi chi ale kiasolomwet
ni kuenda tu kila mahali. Nakwambia mtu, nilikuwa kiwete, lakini Mungu wa nabii alinisaidia bure bila malipo.
ako kitoreton Jehova nebo maotiot komalipan kiy.
Ni kusema tu asante.
Amwa kityo kongoi ak amwochi biik ale yae Jehova nebo maotiot.
Nakwambia tu watu, huyu Mungu wa nabii anatenda. Na sisi watu wa Kenya, mimi sijui kitu nyotaambia Mungu.
Ak echek chebo Kenya mongen kit nemwochini Jehova.
Uko na ripoti ya kila kitu.
Itinye report nebo kiy age tugul.
Mungu atakuuliza uliona kipofu akiona, uliona kiwete akitembea, ulifanya nini?
Tun komwoun Jehova kole kiker kipkorotiot kosweito, kiker solomwet kwendot, tos kiyai nee?
Ulienda nje kuambia watu.
Tos kimande bemwochi biik?
Hata sasa hivi pia ametuambia tunaenda Menengai.
Akot nguni ko kokurech kebe Menengai.
Na ningependa kuambia wenye wako hapa,
Ak amoche amwochi chemi yu, toek
wageni ama wenye wanaendanga Menengai wakirudi.
anan chetam kobendi Menengai akowekse.
Imagine mimi hata sikuenda hata Menengai.
Ane komawe Menengai.
Hata sikuonyeshwa hata video.
Makiborwon okot video.
Ni tu imani.
Ki kayanet kityo.
Weka tu imani yako na Mungu atakusaidia bure bila malipo.
Inde kayaneng'ung akotoretin Jehova komomi lipanet age tugul.
Bure kabisa.
Nimefurahi sana.
Kabaibaitu mising.
Uponyaji ni bure.
Ningependa kuleta shukrani zangu kwa DAB
Kamoche akoito kongoi nenyun akochi amun kakonon Boroindo.
kwa kunipea tu chance. Kwa kuambia tu watu wa Kericho nilikuwa kiwete, lakini sasa natembea.
Amwochi biikab Kericho West ale kiasolomwet ako nguni awendoti.
Na pia ningependa kuleta shukrani zangu sana kwa Kabianga University
Ako amache akoito kongoi mising koba Kabianga University
kwa kunipea chance for 7 days
amu kikokonon boroindo betusiek 7
kwa kutumikia tu Bwana.
aboisiechi Jehova.
I think tu vile niliingia tu hapo Kabianga University,
Kinanyon Kabianga University
najua watu walikuwa wanasema sasa wanaimba nini,
kimwoe biik kole mwoe nee,
lakini nyinyi naye mlikuwa mnaniambia manabii wa Bwana alisema mlete kiwete atembee.
amun kemwowon ole kale mwautikab Jehova kimut solomwet kwendot.
Nashukuru Mungu kwa hiyo neema.
Awekyini kongoi Jehova en rirenanoton.
Asanteni sana sana sana.
Kongoi mising, kongoi mising.
Tunashukuru sana Mungu.
Mungu awabariki.
Ngoberurok Jehova.
Amen.
Sasa hii ni 7 years
Nguni ko kenyisiek 7 arawek 11.
11 months. Nimebaki tu na 2 days na ni 8 years.
Ako na siku 2 tuende anniversary yake.
Tomo betusiek 2 kityo
Na tunaenda Menengai.
ako kibendi Menengai.
Shangwe na vigelegele.
Amen. God bless you.
Ah?
Leo acheni, acheni Mungu, acheni aitwe Mungu wetu, acheni, acheni Mungu, acheni, acheni Mungu we, acheni, acheni Yesu. Huyu Mungu wa Eliya ni Mungu wa kutisha, ona na viwete watembea, ukoma yapotea, ainuliwe milele. Ni Mungu wa kutisha, huyu Mungu